Kwa majina naitwa Benekson Kamugisha Kiazi. Ni mzaliwa katika kijiji hiki cha Irango, ndani ya maeneo ya Ziwa Ikimba. Kwanza tuseme kwamba tunashukuru kwamba ziwa letu sasa kwa siku ya leo linafunguliwa. Ziwa lilikuwa limefungwa ndani ya miezi misita kutokana na kwanza upungufu wa samaki, pili upungufu wa samaki ulisababishwa na uvuvi haramu ambao ulikuwepo katika ziwa letu la Ikimba. Na tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na Mama Samia kuona kwamba ni vema kutuongezea samaki zilizopandikizwa ndani ya ziwa letu. Na tunajua kwamba kuanzia siku hii ya leo ziwa lilipofunguliwa, kipato kitaongezeka katika familia, na pili tunajua kwamba na afya zetu zitaboreka sisi wazazi pamoja na watoto wetu. Na lingine, kufuatana na uvuvi haramu ambao ulikuwa umejitokeza katika ziwa letu, sisi wavuvi pamoja na wanajamii wote kwa ujumla tumesimama kwa pamoja kwa ajili ya kuzuia uvuvi haramu usiweze kuendelea tena na usiweze kujitokeza katika ziwa letu la Ikimba, ili kusudi tuendelee kuboreka na vitoweo ambavyo walitupandikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema kwamba tulipata boti ambalo lilikuja kwa ajili ya kuweza kulinda maliasili zetu ambazo zimo katika ziwa. Maombi yetu tulikuwa tunaomba kwamba boti lije huku kwa sababu maeneo ambapo lipo sehemu ya Mpanda kule ni sehemu ya mbali, kwa sababu kuna siku ambazo zingine tunaenda kupiga doria kutumia hizi mitumbwi. Kuna kasi ambazo tunazozikamata ndani ya maji ambazo ni za uvuvi haramu, zile nyavu ambazo ni zinaitwa jina lingine zinaitwa goziwaya, marumaru. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama tungekuwa na boti karibu muda wowote, kwa sababu sisi na BMU tumejipanga vizuri kwa ajili ya kutokomeza nyavu haramu ambazo zinaharibu mazalia ya samaki pamoja na kutuharibia vitoweo ambavyo vinavyopatikana ndani ya ziwa letu. Tumeenda kujipanga. Kwanza ni kufuatana na utaratibu afisa uvuvi aliyotupa wa kuweka nyavu ambazo zinatakiwa katika ziwa letu. Pili ni kuwa wamoja, kutoleana taarifa kwa yule ambaye atakayeweza kujitokeza kuweka nyavu ambayo ni haramu, lazima tumchukulie hatua za kisheria ili kusudi uvuvi wetu uwe endelevu.
Kwa majina naitwa Athmani Mrokozi Abdallah, huwa napenda jina moja kubwa kidogo, Jukula Kanyerogero. Ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Irango, kata yetu ya Buterankuzi ndani ya Bukoba vijijini. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwa siku ya leo tukawa katika mazingira haya, lakini pia niendelee kuwashukuruni ninyi ambao mmefika katika kijiji chetu mkiwa katika hali ya afya njema. Nimeuliza swali, ni sababu ipi iliyopelekea kufunga ziwa hili? Niseme tu kwamba kwa ujumla wake ni kwamba tulikokuwa tumefikia, ilikuwa sasa hata mboga au samaki zinazostahiki zilikuwa hazipatikani. Tulianza kuvua samaki wadogo wadogo, kuanzia nchi 3, nchi 2, 2.5, kuja 2, hatimaye watu wakaenda 1.5. Kwa hiyo serikali kwa kuangalia mbali na kuona sasa watu hawafaidiki na uvuvi uliomo, vile vile hawawezi wakafaidika hata kupata kipato, serikali ikaamua kuweka au kufunga ziwa hili kwa kipindi cha miezi 6, lakini bado tu wakati wa kufunga ikaamua sasa pana umuhimu wa kupandikiza samaki wengine ambao labda wanaweza wakaleta tija kwa wananchi aidha wa Irango, lakini pia hata wananchi wengine ambao wanapata mboga kutokana na ziwa hili. Kwa maana hiyo na sisi tukawa na subira. Baada ya kufanya sherehe kubwa hapa, waziri alikuja na hatimaye akawa amekamilisha shughuli nzima, akapandikiza na baadaye akarudi tena wakapandikiza. Kwa hiyo tukawa na sisi tumekuwa na subira kwamba tuna imani kwamba upandikizaji huu utatuletea tija ya kuweza kupata kitoweo kizuri, lakini pia kupata hata kipato ambacho wananchi wa Irango na wengine wanaweza wakanufaika. Tunachoenda kukifanya sasa hivi, kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba kila mvuvi anayeingia ndani ya ziwa hili amesajiliwa, amekuwa katika mfumo unaotakiwa na serikali, lakini pia mfumo ambao utatusaidia wavuvi kuvua uvuvi ambao si haramu, kutumia nyavu ambazo zinakubalika, Kutumia mitumbwi ambayo itawaletea usalama wao katika ziwa lenyewe. Lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwa sababu ziwa limefunguliwa na tunategemea kupata samaki walio wengi, basi jamii iweze kupata kipato cha kutosha. Kwa maana hiyo, sisi kama serikali kwa kushirikiana na vikundi mbalimbali kama BMU na wengine watu ambao wanahusika katika usimamizi wa ziwa hili, lakini pia serikali iwe na msingi mkubwa wa kutuwekea ulinzi, kwa sababu sisi tuna nguvu za kawaida, lakini serikali ina nguvu. Pale ambapo tutatoa taarifa kwamba kuna wahalifu au kuna watu ambao wanaenda kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali, basi tutakuwa tayari kushirikiana nao, almuradi tuhakikishe kwamba ziwa letu linatoa matunda yaliyokusudiwa na serikali.
Jina langu ni Zulfa Nuru, mwanamke wa Nyakigando, kijiji Mishenyi. Sisi kunufaika kwa ziwa, sisi wanawake, wanaume walikuwa wanatunyanyapaa. Tukija kununua samaki, wavuvi wanaume wanapiga simu kutoka huku. Sisi wanawake kuja kununua samaki, wanatukatili sana sana. Wanaume wanakuja na hela zao, wanapiga masimu kule, sisi hatupati samaki. Tunataka kununua, wanatunyanyapaa. Sisi wanawake wengine wengi ni wajane, lakini mwanaume sana hela zake, anampigia mvuvi, anatoka huku mwenyewe anapakia mzigo, sisi tunatoka bure. Lakini nyie serikali mkitusaidia na sisi wanawake tutanufaika. Mkituangalia nguvu zetu za wanawake na sisi tutafanya nini? Wanawake tunataka kufanya biashara lakini njia ipo. Tulikuwa tunapata changamoto kwa ajili ya samaki kukosa. Zikipatikana tunasongesha maisha, tunapata kipato. Tunasongesha maisha, tunasonga mbele. Si kweli? Ndio kipato tunafanya nini? Tunaomba samaki zifanye nini? Zipatikane, tupate njia nzuri na sisi tufanye biashara, tusongeshe maisha.
Tunakaa hapa. Sasa hapa mimi nashukuru kwa kuwa ziwa limefunguliwa, tukipata hela tunakuja tunanunua samaki ile kubwa ile nzuri kuliko kuchukua vile vifaranga vya samaki vidogo vidogo. Lakini nikipata hela, nisipopata wenzangu wananunua, hamna shida.
Kuwa jukumu la kuilinda Ziwa Ikimba na rasilimali zake ni letu wote. Tuendelee kushirikiana ili kudhibiti uvuvi haramu, kulinda mazingira ya ziwa na kuendeleza juhudi za kuongeza samaki kupitia mbinu za kitaalamu na endelevu. Baada ya kusema haya, sasa napenda kuwatangazia kuwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Ikimba nimezifungua rasmi leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.